Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri iitwayo Impindiselo. Katika sehemu ya kwanza kabisa msimu wa tatu ilishia wakati mtaalamu Randin alikuwa anaendelea harakati za kuweza kutafuta ushahidi juu ya mauaji ambayo alikuwa amefanyika yule mfanyabiashara ambaye alikuwa amekamata madawa ya kulevya. Sasa kama mnashindwa kuelewa kitu kama hicho, simtafute tu msaada kwa Black Cotton au nyie mnaunga mkono serikali kwenye kuwatafuta watu? Huyu alikuwa ni Bwana Ruhusa, alikuwa akimshauri Bwana Jafari Zota pamoja na Landin kuchukua maamuzi hayo. Kwani Black Cotton bado hapo? Wataenda wapi? Na hapa ndo nyumbani kwao. Unadhani kwamba wanaweza kumkimbia mtu wale? Au unadhani kwamba wao ni dhaifu kuniacha tu mimi gerezani mpaka leo? Wapo tena kwa sasa, wapo wengi sana na mipango yao ya sasa ni mikubwa mno. Hebu changamkeni, watafuteni wasaidie, la sivyo hao watu watawaua mjue. Walichoka sana, walichokifuata gerezani sio hiki ila tu kuambiwa kwamba watafute msaada, la sivyo watapoteza maisha kuliwatisha sana, na waliingiwa na uoga mioyoni mwao. Hii ni miaka 9 jamaa bado wapo hawa. Wako wapi kwani? Hebu basi nitakujuza ndani ya sehemu hapa ya pili msimu wa tatu. Kumbuka kwamba mtunzi wa simulizi ni George Daktari, mimi director Owen, na unaipata free kabisa ndani ya SMix app sasa hivi. Lakini pia unaipata kwa uzuri kabisa bure kabisa kupitia WhatsApp nambari 0677 062012. Lakini pia YouTube itaendelea kujia mpaka mwisho kabisa kama kawaida ilivyo ratiba. Unaweza kusubiri au kaifuata na kuipata free kabisa sasa hivi. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya pili msimu wa tatu wa simulizi Impindiselo. Walikuwa na mpango wa kuondoka, lakini waliposikia Black Cotton wapo, walijiona kabisa kwamba wabaki mpaka asubuhi. Bwana Ruhusa alikuwa anavuta sigara taratibu, huku watu wawili wakionekanika kuwa na shauku ya kujua kitu, wakiwa wanamtazama kwa macho yaliyojaa maswali mengi sana. Unadhani kwamba anaweza katuambia? Randini alimnongoneza Jafari Zota ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Jafari Zota hakujibu kitu, alimuonesha tu mkono kwamba atulie kwa sababu mtu huyo alikuwa kwenye stimu zake. Alipomaliza kuvuta sigara, Bwana Ruhusa akajinyosha kisha akasogea kwenye nondo hizo na kuwatazama wote wawili. Alionyesha ishara ya kukunja kiganja, yani wasoge. Wakasogea mbele zaidi na kutega masikio yao. Kwa sasa hivi tafuteni pa kujificha, hii vita wataimaliza Black Cotton wenyewe. Wewe ikiwezekana rudi kabisa kwenu, kwa sababu unaweza kabisa ukaishia maisha yako yote ukikwepa tu risasi, na bahati mbaya sana hakuna ambaye atakuwa tayari kabisa kukutetea. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu umewagusa watu ambao wanaogopwa mpaka na serikali yako wenyewe, unadhani kwamba tutaweza? Walikaa kimya kwa dakika moja hivi baada ya kauli. Bwana Ruhusa alitoa sigara nyingine na Jafari Zota akamwashia sigara hiyo. Alipiga mafunda manne na kuachia moshi. Alizima hapo hapo baada tu ya mafunda hayo. Ule unga ambao wewe uliukamata na umeamua kabisa kuharibu ulikuwa ni wa watu ambao wanapambana sana kuwa na nguvu kubwa kwa muda mrefu sana. Bado hajajulikana anaongozwa na nani, ila kwa hisia za Black Cotton lazima tu mtu anayemuhisi ni huyo huyo. Mipango yao ni kwamba ni kuwa na nguvu kubwa sana hapa nchini. Hivyo wewe ni kama vile umewagusa watu ambao hawakuhitajika kabisa kuguswa. Wana vijana wengi ambao wanaweza kabisa kutumia silaha na pia wana watu wenye uwezo mkubwa sana wa kutumia sayansi na teknolojia kwenye kufanya kazi zao. Nadhani mpaka sasa hivi wanajua kabisa kwamba uko hapa na watakuwa wameshaanza kabisa kukufuatilia kwa ukaribu sana, na siku si nyingi utalipa tu kwa kilele chako. Maneno hayo yalikuwa yanafika moja kwa moja kwenye masikio ya watu wawili. Akiwa na kina sauti ndani ya koti lake, vijana wake walikuwa wakirekodi sauti hiyo na kuiweka kwenye ubora ambao utasikilizika. Okay, basi tuambie wapi ambapo tunaweza kuwapata Black Cotton ili watupe msaada. Landin aliuliza huku akiwa na shauku ya kutaka kujua walipo watu hao ambao walisifiwa na watu wengi sana kwa miaka kadhaa nyuma. Walikuwa na uwezo wa kumtoa madarakani rais yoyote yule bila hata kutumia nguvu nyingi sana. Moyoni mwa Landin alikuwa anatamani sana kuona anawatia mikononi watu hawa ambao kesi zao zilikuwa bado zipo mahakamani na watu walikuwa hawajapatikana. Hauna haja ya kuwatafuta, wewe subiri tu. Ukishafanya kitu ambacho kitawanyanyua tu kwenye viti vyao, basi watakuja na wataonana na wewe ana kwa ana, kwani sio watu wa kujificha wale. Ni watu safi wale, hivyo uwaga hawaogopi mtu yoyote yule. Kwa sasa nendeni mkafanya utaratibu wa kujificha tu sehemu ambayo hamtapatikana mpaka pale ambapo mambo yatakuwa sawa. Mimi sitaweza kuondoka hapa kama hautaniambia ni wapi alipo Black Cotton.
Landin aliongea kwa sauti kubwa na kuishika nondo kwa nguvu kweli kweli. Bwana Lusa alimtazama kijana huyo akagundua alikuwa na hamu ya kuweza kuwajua Black Cotton na sio kupata msaada. Unataka kipi kutoka kwao? Unataka kuwaona? Unataka wakupe ulinzi au unataka nini? Nataka kuwakamata wote wapelekwe mbele ya mikono ya sheria. Ni watu waovu sana hao. Hivyo haipendezi kabisa kuacha huru watu kama hao. Watu ambao wanakabiliwa na kesi za mauaji ya watu wengi sana. Kwa nini waendelee tu kuwa uraiani? Wanatakiwa kunyongwa kabisa au kuwa gerezani sasa hivi. Unaongea usichokijua. Ila acha nikuelekeze sehemu ambayo unaweza kabisa kwenda kupima uwezo wako. Nenda Tabata High School. Yule mlinzi utakayemkuta pale getini, mwambie mti wenye matunda mema, atakujibu. Kisha atakupatia flash ambayo utaenda kuitazama. Ina mambo machache sana ambayo unatakiwa kuyajua tu kabla haujataka kuwakamata hao watu. Anaitwa nani? Mlinzi utakayemkuta tu getini pale atakupa hicho kitu. Hauhitaji hata kujua majina yao. Sawa, nashukuru sana. Randin na Jafari Zota wakaondoka gereza la Keko na gari yao. Safari sasa ilikuwa ni kwenda Tabata shuleni kumwona huyo mlinzi. Wakiwa njiani maongezi yalikuwa ni mengi sana, lakini yote yalikuwa yanahusu hao Black Cotton. Jafari Zota ambaye alikuwepo wakati watu hao wakifanya mambo yao alimsimulia Randin namna viumbe hao walivyokuwa ni hatari. Hakusita na kumuonesha picha za mauaji ambayo walifanya watu hao, zilikuwa zinatisha mno. Hawa ni watu wabaya sana. Yaani kama nchi yenu itashindwa, nitawaambia nchi yangu mimi wasaidie. Watu wanafanya vipi mauaji kama haya na bado tu wanabaki uraiani? Randin aliuliza huku akiwa anatazama picha hizo zilizokuwa zinatisha sana, namna miili ya watu ambavyo ilikuwa imekatwa katwa kama mifugo ambayo ilikuwa inatisha kweli kweli. Hawa watu waliokufa walifika 100 hawa. Inawezekana hata walizidi, lakini utawafanya nini watu kama hao? Yaani unaambiwa kwamba ukitaka kuwagusa tu kichwani basi wenyewe wanakugusa kwenye sehemu muhimu, yani huchomoki. Sasa hawa wanatakiwa wakutane na watu kama sisi, watu ambao tunajua kugusa sehemu muhimu sana kama anavyogusa yeye. Sidhani kama utaweza bwana. Nakumbuka miaka 8 iliyopita mwanamke mmoja alivamia nyumba ambapo alikuwa amefichwa Rais James Okom. Alifanya mauaji hayo sio ya kawaida. Sasa mimi na mzee Mocha yule pale tulichunguza tukagundua kwamba ni yeye. Siku tumemaliza tu kusoma uchunguzi huo na kujithibitisha kwamba alikuwa ni yeye, tukapokea taarifa kwamba tuachane kabisa na hiyo taarifa kwani sio nzuri. Mimi ni mwoga sana ninapokuja swala la uhai wangu. Nilimwambia mzee Mocha mimi niwe nje ya huo mpango wake kabisa, na hata yeye mwenyewe alipiga hatua nyingi sana nyuma na kupotea. Yaani mpaka leo hatujawahi kabisa kujaribu kumtafuta, na ni miaka 9 hivi sasa haijulikani ni wapi alipo mtu huyo. Na maisha yanaendelea kama kawaida. Yuko wapi huyo mwanamke? Jafari Zota alimuonesha Randin picha za Amy. Randin alitabasamu akamgeukia mwenzake huyo. Yaani huyu mpaka kesho nitakuwa najua kabisa kwamba yuko wapi. Hivyo hakuna cha kuwaza hapa. Na huyu hapa ni Black Cotton au yeye alimuua tu huyo rais wenu? Inasemekana kwamba alizaa mtoto wa George. Sasa baada ya George kufa, aliamua kumuua James Hokom. Huyo ni meja jenerali wa jeshi la wananchi. Ni mtu ambaye ana shabaha kubwa sana kwenye ulengaji wake. Yaani hawezi kabisa akakupiga risasi mbili eti akakukosa, hata kama utakuwa unakimbia, na huwa anakaa mbali sana. Kiufupi ni kwamba ni mlengaji ambaye akishika bunduki watu ambao wanapambana naye wanakuwa hapo kwenye hali mbaya sana. Sasa huyu kesho tu tunamkamata na kuambia wewe subiri utaona. Sawa? Ila mimi hapa itakuwa ni safari yangu ya mwisho kabisa kuongozana na wewe. Yaani kama unataka kuendelea kuwafuatilia hawa watu. Kwa nini? Kwa sababu hawa sio watu kabisa hao. Oh, sio watu wa karibu kujaribu kuwasogelea tu. Yaani kama ambavyo unataka kufanya wewe. Walifika kwenye geti la Tabata High School. Mlinzi mmoja akiwa na bunduki mkononi alikuwa anaenda kulia na kurudi kushoto. Landin alishuka kwenye gari na kabla hata hajaongea chochote kile, mlinzi huyo akamtupia flash ambayo yeye aliiokota, lakini kuna kingine ambacho alikuwa anakihitaji kutoka mlinzi huyo. Alichomoa kitambulisho na kumuonesha mtu huyo, kisha akakirudisha kwenye wallet yake. Naomba tuongozane, kuna kitu hapa nataka kwenda kukuhoji. Landin alimwambia mlinzi huyo ambaye alimtizama Randin na kuanza kumcheka. Alicheka kwa sauti kubwa sana kisha akapotea kama mzimu. Randin hakuamini kilichotokea mbele ya macho yake. Binadamu kayeyuka, yani kama mzimu. Akarudi ndani ya gari haraka sana na kumwambia Jafari Zota aondoke haraka sehemu hiyo. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanakimbizana mno. Hao ndo Black Cotton sasa. Utapima mwenyewe tu kwa ubongo wako tu wa kawaida kama utaweza au hutaweza.
Sio kwamba eti hatukupenda sisi kuweza kuwakamata, ila tu ni kwamba wametuzidi uwezo. Sio watu, ni kama viumbe vya ajabu hivi. Randin hakujibu kitu. Tukio la mtu yule kupotea kimiujiza lilikuwa ni tukio la kwanza kabisa kwa kuliona kwa macho yake, japo alishagaonaga kwenye sinema, lakini hakuzania kabisa kama atakuja kukutana na binadamu mwenye uwezo kama huo. Walifika makao makuu ya usalama wa taifa. Vijana waliokuwa zamu usiku huo walikuwa bado wakiendelea tu kufuatilia kwa ukaribu zaidi taarifa zilizokuwa zinaingia na zinazotoka ndani na nje ya nchi. Alipitiliza moja kwa moja kwenye chumba chake alienda kulala kitandani. Hata ile flash ambayo alipewa hakutaka hata kuifungua kuona ni nini kipo ndani yake. Sasa ndugu yangu, hapo ndo umekutana na yule tu wa kawaida. Je, sasa siku ukikutana na ninja mwenyewe itakuwaje? Jafari Zota akamtupia chupa ya kinywaji cha kuongeza nguvu, kisha aliweka laptop yake kitandani hapo, kisha akachomeka ile flash na kumuonesha mambo ambayo yalikuwa yako ndani ya kitu hicho. Zilikuwa ni picha za Rais James Okomo akiwa amezungukwa na watu hao ambao walikuwa ni walinzi wake wa siri sana. Picha ya Angela Kabinisi Waware akiwa na rais huyo karibu kabisa kwenye kila tukio ilikuwa inaakisi mahusiano mazuri yaliyokuwepo hapo nyuma kabla watu hao hawajataka kuondoka na kuendelea na maisha yao. Asili yao wapi hawa? Mbona kama vile ni watu wa mashariki ya mbali kabisa na wanaishi Tanzania? Hawa ni wa Tanzania, japo mtu ambaye alianzisha kikundi alikuwa ni Mkenya ambaye alioa Tanzania. Sasa kwa nini rais hakutaka kabisa kuachia watu hao waondoke wakati walikuwa wanatatizo naye kabisa? Wengi wanasema kwamba alikuwa anaogopa sana siri zake kuvuja na ndio maana hakutaka kabisa kuachia, lakini mimi baada ya uchunguzi wangu nikaja kugundua kwamba kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinamfanya sana Rais James Okomo atake kuwaua watu hawa. Kitu gani? Watu hawa wana pesa nyingi sana, na kama angefanikiwa tu kuwamaliza zile pesa kimya kimya, zilikuwa zinakuwa za kwake. Alijificha nyuma ya siri, ila tu ni kwamba ukweli wote aliujua kwamba kundi hili lilikuwa na pesa nyingi mno. Walizipata wapi? Hiyo ni siri ambayo hata sisi kama TISS tumeshindwa kabisa kuijua. Na ndio maana walikuwa na uwezo wa kununua silaha za kisasa sana na kuwalipa masniper hatari pesa nyingi mno. Yes, na walikuwa na uwezo wa kusafiri kwenda nchi yoyote hapa duniani. Kifupi ni kwamba hakuna ambalo walikuwa wanashindwa kulifanya ambalo lipo ndani ya uwezo wa pesa. Sawa sawa. Nitakaa nao tu mbali sana watu hawa. Sitathubutu kabisa tena kuwasogelea. Jafari Zota aliondoka na laptop yake kurudi chumbani kwake. Usiku ulipita na asubuhi na mapema aliondoka na gari lake kurudi kwenye ofisi za wapelelezi. Alipofika ofisini asubuhi hiyo, alikuta taarifa kutoka idara ya upelelezi jeshini ambayo ilileta habari kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anakuja na anatakiwa akamatwe uwanja wa ndege wa Kia. Saa 11 jioni mtu huyo alitakiwa kukamatwa kwa hesabu kali sana ambazo mpaka atakapokuja kugundua amekamatwa atakuwa tayari mikononi mwao. Simu yake iliita alipotazama kwenye kioo cha mpigaji alikuwa ni Benson Berino Inyimwa BBI. Bana. Alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana kwa sababu alimpokea kwenye kazi hiyo ya upelelezi na kumfundisha vitu vingi mno. Yes kaka, vipi? Alisalimia Jafari Zota huku akiachia tabasamu pana kwa rafiki yake huyo ambaye hata hivyo hakuweza kabisa kuliona kwani walikuwa wakiongea kwenye simu. Salama kaka. Kuna kijana hapo nimekutumia, nadhani kwamba atakufaa sana kwenye kazi yako. Ni mtu ambaye anapenda sana kujifunza na ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kukulinda. Hebu naomba umpokee. Acha utani kaka. Yaani mimi ndo wakunipa kijana wa kunisaidia tu kazi. Mbona kama vile unanipendelea tu sana kaka? Mimi bado ni mchanga sana. Wewe usijishushe, sasa hivi unaenda kuwa ni mkubwa sana. Kikubwa ni kwamba punguza uoga. Sawa kaka, vipi familia lakini? Familia ni vizuri kabisa kila mtu. Ajabu usijui wewe tu na mama kijacho huko, mama kijacho wako. Yuko salama tu. Nadhani kwamba siku si nyingi Mungu atanibarikia tu mtoto na mimi nitaitwa baba. Mungu awabariki sana. Wewe ni mapacha wa kusumbue sana. Yaani wewe mtu unarudi Tanzania lakini? Bado nadhani kwamba ni baada ya miaka miwili hivi. Ila nimekukumbuka sana ise. Kesho nitatafuta sehemu nzuri zaidi tuweze kuingia kwa video nikuone kijana wangu. Da, ise nitafurahi sana ndugu yangu. Maana miezi 9 sasa. Miaka 9 hiyo. Tatizo ushazoea na kununuliaga chai kila siku. Basi kwa sasa hivi ambavyo hakunaga kununulia chai unanikumbuka sana wewe. Alafu amna bwana, ila tu ni kwamba nimekukumbuka sana ise. Hasa zile stories zako zile za si unajua? Mtoto mshenzi sana wewe. Kaka, tutaongea kesho bwana. Sawa sawa bosi, uwe na siku njema eh.
Simu ilikatwa na Jafari Zota uso wake ulikuwa umetawaliwa na tabasamu. Kwanza alikuwa amepewa msaidizi na pili alikuwa anaongea na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana. Alitazama ofisi yake namna jinsi ilivyokuwa na akawa anafanya mazoezi namna atakavyokuwa anamtuma huyo bwana mdogo anayekuja. Aliishia kucheka tu kwa furaha. Sasa hivi atakuwa haendi kufuata chai mwenyewe, atakuwa hatoki nje kununua vocha, mambo yote atayafanya kijana wake. Ilikuwa ni saa 12 asubuhi na dakika 47. Alipiga simu kwa vijana wake watatu kisha akampigia simu dereva, wakaingia ndani ya gari na safari ya kwenda Kilimanjaro kumkamata mtu huyo ilikuwa imewadia. Safari ilianza kwa dereva kuiwasha gari. Kila mtu alivaa vikinga madhara tu makubwa ya ajali kama vile element ya kulinda kichwa ya kisasa, kilinda shingo pamoja na kifua mpaka miguuni. Gari ilikuwa ikipiga chini basi mtu ana uwezo wa kutoka akiwa ana majeraha madogo madogo. Safari ilianza saa 2 asubuhi na saa 10 kasoro dakika 9 tayari walikuwa wameshafika Kia. Walikaa kusubiria hapo nusu saa kabla ya saa 11 kamili. Ilitumwa picha na jina la mtu huyo. Alikuwa ni Dr. Aucho. Alitakiwa kumkamata na kumpeleka mpaka Dar es Salaam. Kutokana na kuwachunguza sana Black Cotton, Jafari Zota alikuwa anamjua mtu huyo kama kaka wa Yali wa George. Alishtuka sana kuona anatakiwa kumkamata mtu huyo. Aliona kiongozi wake alikuwa anamuingiza kwenye vita dhidi ya Black Cotton, kitu ambacho hakuwa tayari kabisa ukifanya hata kidogo. Dakika zilienda kasi kidogo. Alikuwa anawaza ni kitu gani afanye ili kukwepa mtego huo. Simu ilikuwa mkononi mwake na picha ya Dr. Aucho akiwa ndani ya ndege ambayo tayari ilikuwa imeshatua alikuwa anaitazama. Ghafla ndani ya uwanja huo wa ndege wa kimataifa palizuka taharuki baada ya watu watatu kuanza kurushiana risasi na walinzi wa ndege wa uwanja huo. Walikuwa ni watu ambao hawaogopi risasi, kwani walikuwa wanashambulia huku wakiwa wanakuja bila kurudi nyuma. Jafari Zota aliwajua watu hao na alikuwa anawatafuta kwa muda mrefu, hatimaye leo walikuwa wamekuja wenyewe. Swali ni wakina nani hawa na wamefuata nini hapo? Nawaambia kabisa kwamba huu ni msitu. Namaanisha sana, hebu tuendelee kupotea humo ndani ya simulizi ya Impindiselo na huko mwisho tutafika hakika na hatutapotea, nawaambia. Lazima tufike mwisho wa simulizi. Hebu tuendelee kuzama kidogo ndani ya msitu wa saa 9 za usiku. Walinzi wengi walikuwa sio wazoefu wa matukio hayo, hivyo walirudi nyuma na kuhitaji kuwazuia raia wasipate madhara zaidi. Jafari Zota alianza kuwawashia moto, lakini walikuwa wameshamzidi pakubwa sana. Alibonyea sehemu na kuiepuka hiyo zahama. Watu hao walikuwa wamemfuata Dr. Aucho na alinasa mikononi mwao dakika chache tangu walipokuwa wameingia ndani ya chumba cha wasafiri. Walimkamata kwa nguvu na kutoka naye kibabe sana. Hapo ndipo sekeseke lilipoanza. Mwanaume mmoja mwenye umbo kubwa aliyetangulia mbele mikononi akiwa na AK-47 alikuwa anaonekanika kutokuwa na masihara hata kidogo. Alipofika mlango wa mwisho kabisa kutoka ndani ya eneo hilo la kusubiri abiria, alianza kuyumbayumba. Alitangulia kuangusha bunduki hiyo chini. Alitembea hatua mbili mbele kisha akapiga magoti na kuanguka kifudifudi. Wawili waliokuwa nyuma wamemshika Dr. Aucho walishangaa sana kuona damu zikimwagika za kutosha na ubongo ukimwagika. Kichwa cha mtu huyo wa miraba minne kilikuwa kimetobolewa na tundu kubwa ambalo lilionekanika sehemu ambayo ubongo ulikuwa unatoka kutoka nje. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma! Mmoja aliongea huku akimvuta kwa nguvu Dr. Aucho. Ghafla damu nyingi ziliwarukia. Yeye aliyepiga kelele na Dr. Aucho. Katika wale wawili ambao walikuwa wamemshika, mmoja alikuwa ametobolewa shingo na risasi. Mmoja aliyebaki alimwacha Dr. Aucho na kutaka kukimbia, alichapwa risasi ya kiuno akaenda chini huku akipiga kelele za kuomba msaada. Jafari Zota alikuwa amebana sehemu na alikuwa anashuhudia watu hao wakikipata cha moto kutoka kwa mtu ambaye hakuonekana alikuwa amekaa sehemu gani. Zilipita dakika mbili, jamaa alikuwa anajivuta huku damu nyingi zikimtoka na kuchafua sakafu ya marumaru nyeupe za uwanjani hapo. Jafari Zota aliwahitaji watu hawa wakiwa wako hai, kwani ni watu ambao amekuwa akiwachunguza tu kimya kimya kwa zaidi ya miaka mitatu. Alitambaa chini chini akasogea mbele zaidi na kumkaribia mtu huyo. Wakati anataka kumnyoshea mkono mtu huyo alipigwa risasi ya kichwa, fuvu likapasuka vibaya sana. Hata kumtazama ilihitaji moyo. Hai, unaua watu umejificha, hebu jitokeze, jitokeze tukuone. Nasema jitokeze.
Jafari Zota bwana alikuwa kama amechanganyikiwa. Alianza kupiga kelele akitaka mrengaji huyo ajitokeze na sio anarenga watu akiwa yupo kwenye kiza. Dr. Aucho alikuwa amelala chini kifudifudi akiwa amefumba tu macho na kumwomba Mungu amwepushe na mtu huyo ambaye alikuwa anawamaliza mtu mmoja baada ya mwingine. Jafari Zota akaendelea kupiga kelele na kumuita mrengaji. Aliachiwa mashine moja hivi ikapita na sikio lake la kushoto. Hakuamini kama risasi hiyo imemtoboa vibaya sana sikio lake, kwani macho yake yalishuhudia kitu kikipita kwa kasi sana. Aliondoka mzima mzima na kupoteza fahamu. Polisi walifika uwanjani hapo na kuwachukua wote. Baada ya kumpekua Jafari Zota aligundua kwamba alikuwa askari mwenye cheo kikubwa sana na alikuwa ni mpelelezi. Walimpeleka hospitali akapatiwa matibabu kwa sababu sikio lake lilikuwa na majeraha makubwa mno. Tukio hilo lilikuwa ni tukio la siku ndani ya mji wa Kilimanjaro, jiji la Arusha na mji wa Moshi. Wenyeji wa maeneo hayo walikuwa wakisimuliana matukio hayo kama wote walikuwepo uwanja wa ndege vile. Umesema kwamba umetoka Uganda? Ndio, nimetoka Uganda. Mimi ni daktari pale kwenye hospitali ya taifa jijini Kampala. Dr. Aucho alieleza kwa Captain Didia ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu wa kitengo cha upelelezi jeshini. Wao ndio walikuwa wamemtuma Jafari Zota kuja kumkamata Dr. Aucho ambaye inaonekanika aliwahi kushirikiana na Black Cotton miaka ya nyuma sana. Aina matukio kama haya huwaga yanatokea sana unapotaka kuingia nchini. Miaka kama 12 iliyopita wakati ukiwa unaingia pale uwanja wa ndege wa Jinia, lilitokea tukio kama hili. Kwa nini sasa kila ukija tu nchini matukio kama haya huwaga yanatokea? Hakuna ninachojua kuhusu haya matukio, cha zaidi ni kwamba wale watu wanaonekana kuja kuniteka mimi. Sawa, Tanzania wamekuja kufanya nini? Nimekuja kutembelea ndugu tu. Wewe ni mganga au una ndugu Tanzania sehemu gani? Ni Shinyanga mjini hivi na ndugu pale. Kwa nini umechagua kupitia huku na hujapita Dar es Salaam kama ilivyo kawaida yako? Ni maamuzi yangu tu. Sawa, tutakusindikiza mpaka kwa ndugu zako. Inaonekana kwamba hali ya usalama wako sio nzuri. Sawa, hakuna shida. Dr. Aucho hakuwa na mambo mengi wala hata hakutaka kubishana na dada huyo ambaye kiumri anaonekana kama mdogo, ila ni kwamba alikuwa anaonekana kufanya kazi sawa sawa. Jafari Zota aliamka kutoka kwenye usingizi huo wa kifo akikuta kila kitu kinaenda kama kawaida. Mbele yake alikuwa amesimama Captain Didia akiwa anaongea na daktari ambaye alikuwa amemfanyia matibabu sikio la Jafari Zota. Boss, hebu naomba kuonana na wale watu watatu ambao wamepigwa risasi pale airport. Jafari Zota aliongea kwa akiwa ananyanyuka kitandani. Alikuwa na maumivu makali sana ya kichwa, ila alitamani sana kuona miili ya wale watu kabla chochote kile hakijatokea huko mbele. Utaona nao vipi na watu wameshakufa? Samahani sana boss. Nataka kuona miili yao. Sawa. Hautaweza kuiona kwa sababu wameshazikwa. What? Yes, wameshazikwa. Kwa nini mnazika watu kama wale ndani ya siku hiyo hiyo? Sijajua, ila maagizo kutoka juu yako hivyo, na nilichotakiwa kukifanya ilikuwa ni kutekeleza tu kile ambacho nilikuwa nimeagizwa. Nani ambaye amekuagiza uzike watu bila hata kufanyika uchunguzi wa kina? Unataka kumjua? Ndio, nataka kumjua kwa sababu anaenda kinyume kabisa na sheria. Pole sana. Ila nasikitika kukuambia kwamba hauna mamlaka ya kuuliza unachokiuliza, na naomba kabisa usifungue tena mdomo wako kusema chochote kile kuhusu hilo jambo. Kwa sasa hivi vaa vizuri, halafu nenda ukawahi, ndege itaondoka muda si mrefu, otherwise utasafiri na gari. Sasa hilo sikio lako hilo sijui itakuwaje yani. Jafari Zota alikunja ngumi. Maneno ya mtoto wa kike hayakuwa ni mazuri kabisa kwa sababu yalikuwa yanamshushia heshima, japo yalikuwa na ukweli mtupu. Hakuwa na cha kufanya, alichukua koti lake akahakikisha silaha zake ziko sehemu sahihi, akaenda zake uwanja wa ndege kuwahi hiyo ndege kama alivyoambiwa. Mwewe alipana kuuacha mji wa Kilimanjaro ukiwa umechangamka sana. Safari ya Dr. Aucho akiwa ndani ya Land Cruiser ya jeshi ilianza. Ndani ya gari hiyo kulikuwa kuna wanajeshi wawili ambao walikuwa wamevaa kama wanaenda vitani. Dereva wa gari hiyo alikuwa ni mwanaume mmoja hivi mbavu kweli kweli, imejazia hatari. Pamoja na Captain Didia ambaye muda wote alikuwa akitabasamu alipokuwa akimtazama Dr. Aucho. Tabasamu la kinafiki sana, kwani moyoni alikuwa na mengi ambayo hakumtakia mema daktari huyo. Gari lilitembea usiku usiku mpaka kwenda kufika nyumbani kwa mzee Peter Mazingi. Walifika saa 7:30, hivyo nyumba ilikuwa inaonekanika ipo kimya sana. Getini palikuwa na mlinzi ambaye alikuwa akilinda hapo akiwa na bunduki ya kivita kabisa, jambo ambalo lilimshtua sana Captain Didia. Mlinzi wa nyumba analinda akiwa na bunduki, kwa nini sheria za nchi zinasemaje kuhusu hiki kitu?
Captain Didier aliuliza huku akiwa anapakia magazini kwenye bastola yake zote mbili. Dereva hakumjibu kitu, alikuwa yuko kimya, hakujibu chochote. Walishuka wale wazee wa kazi wawili na Dr. Aucho walimweka chini ya ulinzi mlinzi huyo, lakini alifanya kitu ambacho hata wao waliingiwa na hofu mioyoni mwao. Aliwakaribisha tena kuambia kwamba walitarajia ujio wao. Walishangaa sana, waliwasogelea mpaka wakampokonya silaha hiyo, walimpigisha magoti kisha wakamfunga pingu. Waliingia ndani. Mazingira ya nje ya nyumba hiyo ilikuwa ni mazuri mno. Palikuwa na bustani kubwa za majani na maua makubwa. Hey, tuko huku. Watu wenyewe tunawasubiri, mnachelewa tu kuja mpaka tunachelewa kulala kiasi hiki jamani. Sauti ya mwanamke iliongea na kuwachanganya watu wao ambao walikuwa wamekuja na mpango wa kuvamia na wamefika wanaambiwa kwamba walikuwa wanawasubiri. Captain Didier alikuwa amemweka chini ya ulinzi Dr. Aucho ambaye alikuwa mbele wa kwanza kabisa, huku akiwa anataka kuwaona watu hao ambao walikuwa wanaongea kauli ya dharau kwamba eti walikuwa wanawasubiri. Yuko wapi anaongea hivyo? Alisogea, alikuta mzee mmoja akiwa na mwanamke ambaye alionekanika kuwa mdogo sana kwa mzee huyo, wakiwa wanakula karanga na soda. Macho ya Captain Didier yakatoka kwenye sura ya mtu ambaye alikuwa anamfahamu na amekuwa akimtafuta kwa zaidi ya miaka 9 sasa. Immaculata Steven Fletcher ndo mwanamke ambaye alikuwa amekaa na mzee Peter Mazinge wakiwasubiri watu hao. Amy baada ya miaka hii 9 alionekana kuwa mama sasa. Alikuwa amejitanda vitenge, kama usingejua mwanamke huyo alikuwa ni mrengaji wa kutisha. Captain Didier alimnyoshea bastora Amy na mwanamke huyo alitabasamu. Wanajeshi wengine wale wawili pia walifanya hivyo hivyo. Amy alianza kuwacheka wakipiga na makofi. Alikuwa ameshakaa sana na Wasukuma, basi alijikuta ameshajifunza na kucheka Kisukuma kabisa. Mzee Peter Mazinge alinyanyuka akabeba bakuli lake la kalanga na chupa yake ya maji akaingia ndani. Walikuwa kwa makini sana kumtazama mpaka alipoingia ndani. Amy alikaa kwenye kiti na kumkaribisha Captain Didier. Najua kwamba ukiniua mimi jeshi halitakuacha salama, kwa hiyo hebu naomba tu kae tu hapo tuweze kuzungumza. Amy alimwambia Captain Didier huku akiwa anamimina maji kwenye glasi na kunywa. Captain Didier aliganda vile vile. Dr. Aucho alisogea na kukaa kwenye kiti hicho. Siku nyingi sana alikuwa hajakutana na hizi zahama za kuwa katikati ya vyombo vya moto. Sikiliza nikwambie Didier, unaweza kukaa alafu tukaongea. Si unajua kabisa kwamba mimi nikikwambia kitu mara moja alafu ukapotezea inakuwa ni hatari. Hebu kaa tu tuongee, mimi nataka tu kwenda kupumzika sasa hivi. Nisikilize Amy, kwa namna ambavyo ninavyokutafuta siku nyingi, hebu naomba uchague moja, kama nikuue hapa hapa au tuondoke wote. Sasa Didier, hapa kuchagua unatakiwa uwe mimi au wewe? Umetamka jina langu bila hata kutaja cheo changu. Ni kosa kubwa sana, halafu unasema kwamba nichague mimi. Mimi ndo kuchagua wewe. Chagua haraka. Captain Didier aliongea kwa sauti kubwa na ghafla damu zikamrukia usoni na kumchafua. Wanajeshi aliokuja nao walienda chini huku yeye akijaribu kuiokota bastola yake ambayo ilishamtoka mikononi mwake. Amy akatikisa kichwa kuashiria kusikitika sana. Ni sekunde 10 tu zilitosha kuwapeleka chini watu waliokuja nao Captain Didier. Amy alimsogelea kwani viganja vya mwanamke huyo vilishindwa kabisa kukubali kuiokota silaha hiyo. Unasema kwamba unanitafuta kwa muda mrefu. Mimi waga sitafutwi. Nchi kubwa sana hii. Hata kama mtanitafuta miaka 20 bado hamtakuwa na nafasi ya kuweza kunipata kwa kuwa na uwezo wa kwenda popote pale na kuanzisha maisha. Miaka 9 imepita sasa tangu ambapo nilipokuwa nimeweka silaha begani kuua mtu kwa mara ya mwisho kabisa. Nilipoamua kwenda mbali, nilikuwa namaanisha kwamba sitaki shida kama hizi ambazo zinaniondolea tu binadamu mimi. Unapomwona binadamu mwenzako asiyekuwa na hatia kama huyu hapa, unakuwa umemuonea tu, kwa sababu huyu hapa anatimiza kile alichoagizwa, na muda mwingine anakuwa tu hata hajui kama mtu ambaye anapambana naye hamwezi kabisa. Sasa yeye anaenda tu. Hapa tayari tumeshazalisha machozi kwa familia za hawa watu wote hawa. Kesho na kesho kutwa tu ndugu za hawa watu watalia sana kwa sababu wameshapoteza ndugu zao. Wale waliowatuma mida kama hii hapa wametulia tu ndani na wake zao tu au waume zao huko. Wanapigwa tu na kiyoyozi huko. Sasa sawa. Nataka ukamwambia mtu ambaye alikutuma umkamate huyo daktari kwamba tutampa siku moja tu achague kuishi au kuendelea kutufuatilia. Mwambie kwamba sisi tuliobaki hakuna hata mtu mmoja ambaye ana roho ya huruma. Hivyo anatakiwa kabisa kuchagua maisha Au tumpunguze tu kwa sasa, hatutaki kabisa kuua tu hawa wadogo wadogo wakati wakubwa kabisa tena tuna uwezo kabisa wa kuwafikia. Tunataka wakubwa nao wapate maumivu kama ambavyo nyewe wadogo mnakuwa mnaumia. Simuona kabisa kama hapo nilivyokupiga risasi panauma. Captain Didier hakuwa na cha kujibu. Mazingira hayakuwa salama hata kidogo. Wanaume watatu ambao alikuwa anawaamini sana walikuwa wamelala chini wakiwa wametangulia mbele zake. Alipewa dereva ambaye angeweza kumsaidia kurudi Dar es Salaam kwenda kumwambia mtu ambaye alikuwa akimtuma kazi hizo za kuwafuatilia Amy pamoja na Black Cotton. Huwezi kugundua ukali wa wembe mpaka pale ambapo utakapomkutana nao na ukakukata kabisa, na hauwezi kabisa kujua ukubwa wa tatizo mpaka pale litakapokuwa lipo la kwako. Namaanisha huwezi kujua nguvu walionayo hao watu mpaka pale ambapo utakapokutana nao ana kwa ana. Namna wanavyofanya mambo yao ni kama mepesi, lakini ni magumu mno. Namna ambavyo wanavyoua makomando, hapo ndipo utakapojiuliza wanafanyaje fanyaje. Naweza kabisa kusema kwamba unatakiwa kukubali tu vyote, ila sio kupambana na hao watu. Nikiongea hivi unaweza kabisa kuona kama vile ni pungu tu, ila utaelewa siku moja ambayo utakutana nao ana kwa ana. Hapa maneno yangu yataishi sana kichwani mwako mpaka siku ambayo utaweza kuwashuhudia wakifanya jambo lao. Na hakika kabisa kwamba wapo wanajijenga kwa sababu na hakika kwamba walibomoka sana. Siku akirudi nadhani kwamba itakuwa ni hatari zaidi. Gari lilikuwa inaendeshwa kwa kasi sana kuwahi Dar es Salaam, na maneno haya ya Moncha yalikuwa yakijirudia tu kwenye kichwa cha Captain Didier ambaye alikuwa amelala siti ya pembeni kwa dereva huyo. Kwa mara ya kwanza alikuwa anashuhudia watu ambao wanafanya kazi kwa uhakika wa 100%. Risasi zile zilipigwa kwa muda mmoja na kumaliza hilo jambo. Akiwa ndani ya gari hilo alikuwa anamuwaza sana bosi wake ambaye siku zote amekuwa akimsukuma tu kuifanya hiyo kazi. Alikuwa anawaza kama atamwambia wapo tayari kumfikia, atachukuliaje hicho kitu. Kazi ilikuwa ni ngumu sana siku ya kwanza tu kwa mtaalamu Didier. Mikocheni Plaza bado palikuwa pamefungwa ndani ya siku mbili hizo kutokana na mauaji ya yule mfanyabiashara aliyekuwa maarufu sana kwa jina la Pweza. Majira ya saa 12 jioni siku hiyo palianza kuingia magari ya kifahari na watu walishuka ndani ya magari hayo wakionekanika kuwa ni matajiri, kwani walikuwa na ulinzi wa kutosha. Kilichoshangaza, hawakuwazuia kuingia ndani ya jengo hilo. Randen akiwa kazini kwake jioni hiyo alishangaa baada ya kupewa taarifa kuwa palikuwa na watu wanaingia eneo hilo ambalo bado lilikuwa liko chini ya ulinzi wa askari polisi. Alimpigia simu Jafari Zota na kumwambia kitu hicho. Alishangaa sana kwa sababu sio kitu cha kawaida. Haraka sana kila mmoja aliingia kwenye gari yake na kuanza safari ya kwenda Mikocheni Plaza. Wa kwanza kabisa kufika eneo hilo alikuwa ni Randen ambaye alipiga honi afunguliwe geti na mlinzi kweli akafungua. Hapo nje palikuwa na wavaa suti wengi sana. Walipomuona walikuwa wanampa heshima kwa kumpigia saluti, hicho kilimshangaza mno. Karibu ndani mheshimiwa, aliongea mzee mmoja akiachia tabasamu pana usoni mwake. Randen alikuwa anajiamini sana licha ya mazingira kutokueleweka kabisa, alichagua kuingia ndani hivyo hivyo. Emi kumbe yuko Shinyanga bwana, na tayari kamtuma mjumbe awafikishie taarifa watu wanaowatafuta Black Cotton kwamba huku hakuna mwenye huruma sasa. Randen naye amekaribishwa ndani na watu asiowajua na amekubali kuingia. Nini kilijiri? Bado tuko tunazama ndani ya msitu wa Impindiselo. Mimi naendelea kukujuza kila ninachokiona ndani ya msitu huu. Tunaendelea na sehemu ya pili msimu wa tatu. Kumbuka tu ndani ya SMX App unaipata sehemu ya 4 na kuendelea mpaka mwisho kabisa bure kabisa, hamna haja ya kulipia. Lakini pia ukija kupitia WhatsApp 0677 062012 unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. YouTube pia itakuwepo, ni YouTube channel ya Simulizi Mix. Kwa kama ujeje SMX App, ujeje WhatsApp, basi subscribe tu YouTube channel ya Simulizi Mix, utaendelea kuna burudani ya simulizi kali ya Impindiselo. Waliingia kwenye lifti na kupandisha mpaka kwenye ghorofa ya pili. Kulikuwa kuna ukumbi wa mikutano ya kiofisi. Mzee ambaye alikuwa amempokea Randen alitangulia kuingia ndani ya chumba hicho na jamaa yetu alifuata nyuma na kukutana ana kwa ana na wazee 11 ambao wote walibaki wakimtizama tu kwa macho yenye maswali mengi. Meza ya mzunguko, na mbele ya meza hiyo kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa akiendesha kikao hicho. Landin alipomtazama mwanamke huyo aligundua alikuwa ni rais aliyejiuzulu miaka 9 iliyopita, Bi Oripa Madele. Karibu sana. Kama usingekuja mwenyewe leo basi tulikuwa tunakutumia mwaliko tu siku ya leo. Karibu sana kijana wangu.
Unaongezeka kwenye idadi tu ya watu ambao tumeamua kabisa kulijenga taifa letu kupitia mikoko yetu. Bi Olipa Madele aliongea huku akiwa anavaa miwani yake na kumchanganya Randi ambaye kinywa chake kilikuwa ni kizito kuongea chochote kwa namna ambavyo alikuwa amepigwa na bumbuazi. Kwa msiomjua huyu kijana anaitwa Kali Heina Randi, ni Mjerumani huyu, lakini anafanya kazi na TISS. Anafanya kazi nzuri sana na nadhani kwamba anaweza kabisa kutusaidia kutusogeza kwa kiasi kikubwa sana. Huyu hapa anajiunga kwenye kundi letu baada tu ya kufanikiwa kututia hasara ya mabilioni ya pesa, hivyo hatutaweza kumwacha wala hatutaweza kabisa kumuua, ila atajiunga na sisi kwa ajili ya kulipa tu deni letu. Najua mnajiuliza kwamba tutalipa vipi, ila kuna kazi nyingi sana ambazo zitakuwa ni ngumu sana kama angeweka mkono wake, ila ni nyepesi sana kama atafumba tu macho na sisi tukafanya kazi zetu. Tuna tani moja ya madawa ya kulevya itaingia baada ya siku 6. Utaipokea na kuitunza mpaka tutakapokuwa tumepata mteja. Bi Olipa Madele alimwambia Landini na kumgeukia. Wazee hao ambao walionekanika kuwa wajumbe wa mkutano huo walipiga makofi na kushangilia mtu huyo kupewa kazi. Ina maana nyie ndio watu ambao mlikuwa mnashirikiana na yule kijana? Aliuliza Landini huku akisimama, wakati huo Bi Olipa Madele akiwa amesimama. Mabaunsa wawili wakamkalisha kwa nguvu. Walikuwa na nguvu. Alijaribu kuweza kufurukuta lakini ilishindikana kabisa. Wakachoma bastola yake na wakamkalisha hivyo hivyo. Mwacheni, hakuna haja ya kumshikilia, ni mtu mzima. Hivyo nitakachomwambia atakielewa tu moja kwa moja. Bi Olipa Madele alianza kumpa maelekezo Landin ambaye jicho lilimtoka baada ya kugundua kwamba ule mti ambao aliambiwa na Bwana Ruhusa ndo huu hapa ambao alikutana nao leo. Walimpa kazi ya kuweza kufanya. Tena alimwambia kabisa amfuate Jafari Zota huku akiwa na maagizo yao mkononi. Baada tu ya kupewa maagizo hayo, watu hao waliondoka na kumwacha Landin akiwa haamini kama ule mkutano ulikuwa ni kwa ajili yake, na ndio maana ulifanyika sehemu hiyo ambayo alikuwa na uwezo wa kufika haraka sana. Akiwa amezama kwenye mawazo, mlango wa chumba hicho ulifunguliwa na aliyeingia alikuwa ni Jafari Zota ambaye alishangaa kumkuta akiwa peke yake. Uliniambia kuna watu hapa, mbona sasa uko peke yako? Aliuliza Jafari Zota huku akiwa anarudisha bastola yake kiunoni. Landin alimtazama kisha akapitisha mikono yake usoni. Alikuwa ni kama vile ana wenge hivi, lakini alikuwa yuko sawa kabisa. Kuna kundi ambalo unalichunguza kwa miaka zaidi ya 3 sasa. Landin alimuuliza Jafari Zota ambaye alishtuka, lakini hakuonesha usoni mwake kama alikuwa ameshtuka sana. Usinidanganye chochote kile, hebu naomba niambie tu kwamba kuna kundi ambalo unalichunguza mwaka wa 3 sasa. Bado Jafari Zota alikuwa anasita kujibu kwa sababu hakujua kwa nini mtu alikuwa anauliza. Alisogea karibu yake zaidi na kwa kuwa walikuwa wanalingana vimo vyao, basi walikuwa wanaweza kutazamana uso kwa uso. Kwa nini unataka kujua? Kwa sababu nataka ujue unaowachunguza ni watu gani. Wameniambia kwamba nikwambie, uniambie historia yao alafu nitakwambia nini cha kufanya. Jafari Zota aliposikia hivyo alishusha pumzi kisha akarudi nyuma hatua kadhaa. Alitazama kulia na kushoto, hakumwona mtu yoyote. Usiwe na wasiwasi, hapa hakuna mtu mwingine yoyote ule. Tupo mimi na wewe tu. Sawa. Twende nikupeleke sehemu. Wapi? Kwani si unataka kujua? Ndio, nataka kujua, lakini natakiwa kujua kwamba pia utanipeleka wapi. Siwezi kabisa kwenda sehemu ambayo mimi sijui. Sawa, hakuna shida. Muda ambao utakuwa utanitafuta. Jafari Zota alitoka ndani ya chumba hicho na kumwacha Landin akiwa na mawazo ya kutosha. Katika kuwaza kwake huko, alimkumbuka Bwana Ruhusa. Haraka sana alitoka kwa kasi akaingia kwenye lifti. Alishuka mpaka chini, alitoka nje akaingia ndani ya gari lake kisha akaondoka kwa kasi eneo hilo. Aliendesha gari kama mwendawazimu majira hayo ya saa 3 usiku. Magari mengi yalilazimika kumkwepa ili kuepusha ajali ambayo ilikuwa inaenda kutokea. Safari yake ilienda kuishia gerezani la Keko. Alionyesha kitambulisho chake kisha akaruhusiwa kuingia ndani. Alienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Bwana Ruhusa. Alimkuta akivuta sigara usiku huo, kukionekanika kuwa na mawazo mengi sana. Landini alianza kueleza yaliyokuwa amemkuta siku hiyo, hakuacha nukta kwenye maelezo yake. Bwana Ruhusa akamsikiliza kwa umakini mkubwa sana kuanzia mwanzo wa maelezo yake mpaka mwisho. Hakuna askari ambaye atakusikia wakati tukiongea mimi na wewe? Aliuliza Bwana Ruhusa huku akiwa anazima sigara yake na kuirudisha mfukoni. Landini alizunguka kulia na kushoto, hakumwona mtu yoyote, akarudi hapo mlangoni. Hakuna hata mmoja. Sawa. Huyo mwenzako Jafari Zota miaka 3 iliyopita alianza kuwachunguza kundi moja hivi ambalo limeundwa kwa siri sana, linaitwa Backbone. Ni kundi la viongozi ambao walitolewa madarakani na Black Cotton miaka 9 iliyopita.
Wanaongozwa na Jonathan Okosetembi na Olipa Madere. Wameunda kundi hili miaka 8 iliyopita. Walitafuta wachambuzi wa mambo ya kiusalama, wakawasaidia kufanya hesabu ni hasara kiasi gani ambayo walikuwa wameipata. Pia walitaka kujua kwamba wafanyaje mpaka waje kuwa na uwezo wa kuweza kutunishana misuli na Black Cotton. Walipewa ukweli kwamba walikuwa wanahitaji muda mrefu sana, hivyo wanatakiwa kuwa wavumilivu tena. Ndio maana unaona kwamba mpaka leo wapo kimya sasa, wanafanya mambo yao kimya kimya tu. Kwa nini wanajiita Backbone? Wanamaanisha kwamba wao ndio uti wa mgongo wa taifa hili. Wanaamini kwamba wao wanatakiwa kuweza kusikilizwa zaidi linapokuja swala la kufanya maamuzi kwenye taifa hili. Wamenipa kazi ngumu sana. Wanataka niwasaidie kuweza kuingiza tani moja ya madawa ya kulevya. Pia wanataka kwamba niwalinde wanunuzi ambao wataingia nchini baada ya siku 4. Kama mtakubali kufanya hicho kitu, ni kitu ambacho kitachafua sana maisha yako yote, kwa sababu unga huo unaenda kuteketeza maelfu ya vijana. Watu wengi sana wanaenda kupoteza nguvu zao za kutokana na unga huo ambao wewe utaupokea na kusimamia manunuzi yake. Sasa nifanye nini hapa? Tafuta sehemu ambayo utaweza kujificha kwa siku hizo tu mpaka ambapo baada ya tukio, baada ya hapo utajitokeza tu, kila kitu kitakuwa sawa. Ina maana kwamba tuache wafanye hiyo biashara? Hakuna biashara itakayofanyika. Wapo watu ambao watafanya hiyo kazi. Wewe tafuta tu pa kujificha, kwa sababu hao watu huwezi kuwaigizia kama unafanya nao kazi. Watakuua tu hiyo kazi itakapokamilika. Kwa sasa hivi bandari pamoja na mianya yao yote ambayo Waarabu walikuwa wakiitumia kuingiza unga kwenye nchi za Afrika ya Kusini, ulinzi ni mkali sana. Na ndio maana watu hawa huwaga wanadili kabisa na vyombo vya usalama, na watu wa usalama wamekuwa wakitajilikia humo. Wakina nani ambao watawazuia sasa kama mimi sitafanya hivyo? Wapo watu ambao watafanya hiyo kazi, watu usio na wasiwasi kabisa. Sawa, nitafanya hivyo. Landin aliondoka akiwa ameamini maneno ya Bwana Ruhusa. Alipoingia ndani ya gari lake kwa mbali, alimuona mfungwa mmoja akiondoka eneo hilo ambalo alionekanika kukaa akimsubiri yeye. Alitoka kwenye gari akamfuata mtu yule alitokomea tu nyuma ya jengo la utawala. Alichungulia, kulikuwa kuna kiza totoro. Hiyo ina maana kwamba mtu huyo alikaa hapo baada tu ya kuivunja taa upande huo. Askari waliokuwa zamu walijua hili na ndio maana sehemu hiyo palikuwa pana kiza, lakini hakuna aliyeshtukia. Alishajua kumbe atafuatiliwa popote pale atakapoenda. Lilikuwa ni jambo zuri sana kulifahamu. Alirudi kwenye gari yake akachukua simu yake na kumpigia Jafari Zota. Simu iliita kwa muda mrefu na ilikuwa ni ishara kwamba mtu huyo alikuwa amelala. Alipiga mara nyingi na mwisho ikapokelewa. Alimuomba kwamba akutane kwenye mgahawa mmoja hivi katikati ya jiji. Jafari Zota alimwambia akubali, lakini alimwambia kwamba atamsubiri sana. Landini akubaliana naye. Aliendesha gari mpaka kwenye mgahawa huo ambao ulikuwa unapika sana vyakula vya Kifaransa, na kilichokuwa kinamleta sana hapo mzungu huyo ilikuwa ni mwanadada Koreta. Koreta alikuwa ni Mzaramo wa Kishua, mwanamke mrefu mweusi na mwenye shepu ya Kibantu haswa, ambayo ilikuwa imebeba uo ambalo mwanaume yeyote yule akiliona atakubaliana na mimi kwamba Koreta Mungu alimpendelea sana. Ukiachana na uzuri wake, Koreta alikuwa anajua sana kuchombeza wanaume, hasa hasa alikuwa akigundua kwamba wanaume ana pesa na ana uchu wa wanawake, basi hapo ilikuwa ni lazima anase tu, na akinasa anaenda anapewa show ambayo kesho ni lazima atataka tena mzigo, ataongeza dau, la sivyo hapewi hata aliye chozi la damu. Katika miaka 6 ambayo alifanya kazi kwenye mgahawa huo, alikuwa ameshalala na wanaume wenye pesa wengi sana, ambao wengi sasa hakuwakumbuka hata majina wala sura zao. Kwake ilikuwa unaweka pesa mbele kisha unang'oa mzigo. Wanaume wa kizungu wengi sana na Wafaransa weusi ambao walikuwa wanakuja Tanzania kutalii na wengine ambao walikuwa wanafanya kazi, walipokuwa wanafika kwenye mgahawa huo walikuwa wanaokotwa na udenda wa binti huyo. Alikuwa na mvuto usiokuwa na kawaida. Landin alifika hapo wakati mmoja ambapo alienda hapo na rafiki yake raia wa Ufaransa, ndipo alipojua hapo. Basi alijenga mazoea na Koreta, japo hakuwahi kumtokea na kumwomba kazi, ila alimzoea sana na walikuwa ni kama marafiki wa karibu mno. Akiwa kwenye gari alimpigia simu, iliita sana lakini haikupokelewa. Alihisi kwamba yupo kwenye mambo yake tu, lakini alipokata aliona simu yake ikiita na mpigaji alikuwa ni mwanamke huyo. Alipokea. Alipomuuliza kama yupo kazini usiku huo, Koreta akamwambia kwamba alikuwa amepata danga la kizungu, hivyo alikuwa zake Serengeti akiponda raha. Okay, naelekea pale muda huu, nataka nikanywe kahawa kidogo, uwe na mapumziko mema. Landini alikata simu kisha akaendelea kuendesha gari. Alifika nje ya mgahawa huo akafungua simu yake na kumpigia tena Jafari Zota, ambaye alimwambia kwamba alishamaliza kujiandaa na muda si mrefu atakuwa hapo pia. Alifurahi sana, alitoka kwenye gari kisha kaingia ndani ya mgahawa huo. Alienda kukaa kwenye meza ambayo alikuwa ameizoea sana. Ilikuwa ni saa 8 usiku, palikuwa na wateja watatu tu na yeye akaongezeka, alikuwa ni wanne. Alikaa kwenye meza ambayo alikuwa anakaa siku zote, na baada ya dakika moja tu mhudumu alikuja kumsikiliza akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Alikuwa ni mteja wao tu wa mara kwa mara, hivyo walimkarimu sana kama amefika nyumbani vile. Aliomba kahawa na mhudumu huyo akaenda kuchukua. Akiwa ameinama tu kwenye simu yake anasoma message zilizokuwa zinaingia kwenye simu yake, pua zake zikahisi harufu ya unyunyu wa gharama sana. Alihisi kabisa kwamba karibu na eneo hilo alikuwa amepita mwanamke, tena mwanamke wa gharama mno, maana sio kwa jinsi alivyokuwa ananukia. Aliinua macho yake kuangalia kulia na kushoto, lakini hakumuona. Mikono laini sana ilimziba macho. Kilikuwa ni kitendo cha ajabu sana kufanyiwa hivyo akiwa Tanzania. Kama ingelikuwa ni kwa Ujerumani asingeshangaa. Koresa alimuita kama anavyomuita mara zote, na mikono hiyo ikawa imemwachia. Alipogeuka alikutana na tabasamu la mwanamke huyo. Alishusha pumzi, kwani alikuwa na hofu mtu huyo atakuwa nani labda. Koreta alivuta kiti alikaa. Mhudumu alileta kahawa na yeye akaomba aletewe chai ya kawaida tu. Chai ilipoletwa, Koreta alianzisha maongezi. Landin alipenda sana sauti ya mwanamke huyo, hivyo alikuwa akimsikiliza kwa umakini mkubwa mno. Leo tuligundua kama mwanamke huyo alikuwa ameacha kazi takriban wiki moja na sasa alikuwa anahitaji kupumzika tu, kwani kama ni pesa alikuwa nayo, na sasa alichokuwa anasubiri atokee mwanaume ambaye atakuwa serious ya wafunge ndoa na wazeeke pamoja. Unadhani utaweza kutulia mwanaume mmoja wakati umeshazoea kabisa kubadilisha wanaume mara kwa mara? Ni ngumu, lakini nadhani kwamba nitaweza tu. Utapata tu, wala usiwe na wasiwasi. Ukikosa kabisa nitakuwa mimi. Tukaishi kwetu Frankfurt. Na ndio maana nipo hapa muda huu. Nimekatisha kabisa usingizi wangu mimi. What? Yes, because it's almost more than 3 years now. Umebakia kunionesha tu heshima ile ile licha ya kujua kwamba mimi ni aina gani ya mwanamke nilivyo. Nadhani wewe ndiye mtu. Kabla hata hajamaliza kuongea Koreta, Jafari Zota alikuwa amefika hapo na alijikohoza kuingilia maongezi hayo. Nina nusu saa tu hapa, nataka kurudi nyumbani, mke wangu ana ujauzito mkubwa sana. Hivyo nataka kabisa tuongee kwa dakika 10 tu, mimi niondoke. Hebu nifuate. Randin alinyanyuka haraka sana na kumwambia Koreta msubiri hapo aongee na mtu huyo. Walitoka pamoja wakaenda mpaka kwenye gari ya Jafari Zota. Randin alimwambia mwenzake huyo ushauri alikuwa ameupata kutoka Bwana Ruhusa kuhusu kufanya kazi kutoka kwenye kundi la Backbone. Jafari Zota alitumia dakika 15 kumwambia maneno ambayo yalimfanya mzungu huyo aelewe kama atajaribu kucheza na watu wao basi atapoteza maisha, heri afuate wanachosema. Baada ya kumsimulia tu mengi, Jafari Zota aliingia kwenye gari yake na kuondoka akimwacha Randin akiwa anashindikiza tu kwa macho. Arudi ndani akiwa na mawazo sana. Maisha yake yalikuwa yako mikononi mwa watu hivi sasa. Alipomwona Koreta aliamua kupotezea tu kwanza mambo hayo. Alikaa kwenye kiti na stori zilianza upya. Koreta alikuwa ni kama vile anajitongozesha tu kwa mzungu huyo, ila alichokiongea kilikuwa ni ukweli kabisa kwa asilimia nyingi sana. Landin aliishia kucheka sana kwani alimzoea sana mwanamke huyo. Swala la kuwa wapenzi na kufunga ndoa lilikuwa ni kama hadithi ya kuchekesha tu kwake. Usiku wa Koreta na Landin waliondoka pamoja na kwenda mpaka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi mzungu huyo asipolala kazini kwake. Ukiachana na utundu wake wa kuongea na mwanaume, Koreta alijua kumchokoza mwanaume na wala kijana wetu alikuwa hana uwezo wa kuweza kuchomoa. Alipitiliza kuoga na alipotoka bafuni Landin alikandwa kandwa tu kwanza kutoa uchovu, kisha alipewa huba la bahari ya kati kule. Bana, huba la kina kirefu kama mtoto mdogo, unazama kabisa na unafia huko ndani. Kiuno cha Koreta ni aina ya vile viuno ambavyo wanaume wengi wanavitamani. Landin alitokwa na jasho, akatokwa na kelele, akatokwa na wazungu na mwisho kabisa akatokwa na akili. Mtoto wa kike alijua kabisa kumpagawisha mzungu wa watu. Kuna wanawake bwana, ukiwa naye kitandani badala ya kulia yeye unalia wewe. Yaani anakuwa ni kama vile mama anamuogesha mtoto, anagusa kila mahali. Hatari sana. Ukikutana nao hapo ndipo utajifunza kutoa ulichonacho hata kama ulikuwa ni bahiri sana. Chochote kitu lazima kikutoke tu siku hiyo. Randeni alipewa raha ambazo hakuwahi kabisa kupewa kabla, na alijikuta amelala mwepesi kinoma noma. Asubuhi kulipokucha sasa, Iliyomwamsha ilikuwa ni simu yake ambayo iliita kwa sauti ya juu sana. Aliinuka kiuchovu uchovu kisha akaitafuta ilipokuwa. Namba ilikuwa ni ngeni, aliipokea. Sauti ilikuwa ni ya Oripa Madere. Sehemu ya pili msimu wa tatu inafunga breki hapa. Tukutane katika sehemu ya tatu ya msimu wa tatu. Niseme asanteni sana, mambo bado ni mengi, msitu bado ni mkubwa, lakini sisi hatuogopi. Tumejipanga na tuko tayari. Mimi na Simulizi Mix Family nikiwa mbele kabisa. George Daktani kashatupa ramani. Mimi nitakujuza tu njia ipi tunapita, nini tunakijua ndani ya msitu wa saa 9 usiku. Tukutane mbele kwa mbele katika sehemu inayofuata ibada ya mapumziko.